Reliants Lusajo, pole na hongera kwa mazoezi.
Asante, tunashukuru Mungu.
Mambo yanakwendaje?
Fresh kabisa.
Maisha ya Mashujaa yakoje tofauti na kule Ruangwa na Mungu?
Maisha mazuri tu. Maisha ni yale yale, kwa tunashukuru Mungu. Toka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Utofauti mkubwa ni upi?
Utofauti sidhani kama ni mkubwa sana. Cha zaidi labda ile ni timu ambayo ina uzoefu. Hii ni timu ambayo imepanda msimu huu, kwa nadhani utofauti ndio. Lakini maisha ni yale yale.
Ilikupa ugumu kiasi gani kutoka kwenye timu ambayo umekaa muda mrefu kuhama kwenda kwenye timu nyingine?
Kawaida, ni vitu vya kawaida kwa sababu nishai kuondoka nikaenda KMC, kwa sidhani kama kuna utofauti. Kikubwa tu ni mazingira mapya na unakuta kila kitu kinakuwa kipya, nadhani ndio hivyo, lakini kila kitu naona kawaida, tumeshazoea.
Umekuwa ni usajili mpya wa dirisha dogo ndani ya Mashujaa Football Club, lakini umekuja kwenye timu ambayo tukiitizama kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC mpaka pale kusimama inaonekana kama haiko vizuri. Nafasi ni ya 15, michezo 12 wameshinda miwili, sare mitatu, lakini wamepoteza michezo 7, alama ni 9. Vipi kama mchezaji ukiwa katika nafasi ya mbele unapocheza, kwa maana ya mshambuliaji, unajipanga kuhakikisha kwamba unakwenda kufanya vizuri kwenye timu na kuikwamua kutoka pale ilipo?
Nadhani ndio changamoto kama nilivyosema. Kwa hiyo naamini kuja kwangu huku ni kama changamoto kwa sababu timu ipo chini, tunahitaji kupambana ili kuhakikisha inabaki ligi kuu. Kwa hiyo nadhani jambo jema ndio linanifanya pia niwe bora zaidi kwa sababu naenda kupambana.
Kwa upande wako sasa kama mchezaji, kutizama ule msimamo, wewe unauchukuliaje?
Mimi naona ligi ni bado kwa sababu ukiangalia hata sisi pia tumecheza michezo 12, kuna watu wamecheza 15, 14, kwa hiyo naona bado tuna nafasi. Kikubwa tu ni kuhakikisha kwamba tunajitahidi michezo yote inayokuja mbele tuweze kufanya vizuri.
Umekuja kuungana na Adamu Adamu ambaye yeye ndiye katika timu anaongoza kwa magoli akiwa na magoli 5. Vipi kiupande wako unajipanga kuhakikisha ya kwamba unamshawishi Mwalimu Baresi na wewe uje ucheze upate nafasi ili uweze kuifungia Mashujaa magoli mengi?
Nadhani wao wenyewe wamenisajili, wameona kwamba kuna kitu tunahitaji kuongeza kwa sababu walikuwa wanafanya vizuri, lakini nadhani wameona kuna kitu tunahitaji kuongeza zaidi. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya kuisupport team na kuwasupport watu waendelee kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini kikubwa ni kuangalia timu. Kitokea ukipata nafasi tutacheza. Kikubwa unapata nafasi uweze kuisaidia timu. Nadhani ndio jambo la msingi.
Tukitizama timu ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC, kila mmoja anajivunia kwa usajili wake na kuna ushindani kwelikweli katika lile eneo la ushambuliaji. Ukitizama unaonaje mbio?
Nadhani mbio ni ngumu kwa sababu kila timu imejiandaa vizuri na imefanya usajili mzuri. Kwa hiyo nadhani itakuwa pinzani utakuwa mkubwa sana. Kikubwa zaidi sisi ni kuhakikisha tunafanya vizuri tu kwa ajili ya timu yetu ili kuhakikisha inafanya vizuri na kubaki kwenye ligi.
Mshambuliaji gani ambaye pengine huwa anakupa pressure ukitizama unasema ai see huyu, ama anakuvutia sana katika ligi kuu ya NBC?
Wako wengi, wapo wengi, kuna Moses Phiri, kuna wakina John Bocco, wachezaji wako wengi. Kwa hiyo mimi naamini wengine pia wanafanya vizuri, kuna vijana wanafanya vizuri. Kwa hiyo nadhani kwa hao ndo ambao wanafanya vizuri zaidi na nadhani ndo kuna vitu pia tunajifunza kupitia wao.
Unajifunza kitu gani kutoka kwa Moses Phiri lakini pia John Bocco? Na Moses Phiri sasa hivi hayupo tena Simba Sports Club, umeshampa mkono kwa heri na ametambulishwa Power Dynamo kule Zambia.
Nadhani kwa Moses Phiri, unajua wachezaji wa kigeni wana kitu cha tofauti kwa sababu nadhani wanaongeza kitu kwa sisi wazawa. Na ukiangalia pia Phiri alianza vizuri ingawa majeraha nadhani ndo alimkwamisha. Na pia kwa John nadhani ni kwa washambuliaji ni mshambuliaji ambaye amefanya vitu vingi sana kwa mpira wetu wa Tanzania. Kwa lazima tumpe heshima yake na tunaamini tunajifunza kitu kupitia yeye.
Vitu ambavyo sasa unachota kutoka kwa John Bocco ni vipi ili kuhakikisha unazidi kujiimarisha?
Kikubwa zaidi ni kuwa na muendelezo mzuri kwa sababu ni mchezaji ambaye amefunga kwa muda mrefu na anaendelea kufunga. Kwa nadhani hilo ndio jambo la msingi, kuwa na muendelezo.
Kama mambo yakienda vile vile kwa maana ya ratiba kutoka huko bodi ya ligi na shirikisho, mnakwenda kukutana na Simba Sports Club ambao wana wachezaji ambao wanaimbwa sana kufanya vizuri, lakini pia baada ya hapo Yanga Sports Club na kuna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji. Tukitizama hizi timu zimesajili vizuri na katika dirisha dogo wameongeza pia wachezaji kuhakikisha wanajiweka vizuri zaidi. Kama mchezaji unajiandaaje kukutana nao?
Nadhani sisi kama timu tutahakikisha kwamba kila mchezo kwetu ni finali kwa sababu sasa hivi sio muda wa kuangalia ni timu gani tunacheza nao, bali ni kuangalia tunapata matokeo ili kujihakikishia nafasi nzuri. Simba ni timu kubwa, tunawaheshimu. Kwa nadhani kikubwa tutafanya maandalizi kutokana na aina ya mechi. Nadhani walimu wetu wanajua cha kufanya. Kwa mimi naamini kila mechi kwetu itakuwa ni nzuri, tutajiandaa kwa ajili ya kupambana.
Bila shaka baada ya kufika tu kambini ulizungumza na wachezaji wenzako, na wewe kwenye ligi una muda mrefu, kuna wengine ambao pengine ni wageni. Kitu gani ambacho uliwaambia sana ama mlihamasishana sana?
Kila mtu kutimiza wajibu wake kuhakikisha timu inabaki ligi na tunaweza, kwa sababu sio kubaki, tunaweza tukajikuta hata tumemaliza nafasi nzuri kama tutafanya vizuri katika hii michezo iliyobaki. Kwa nadhani kila mchezaji anatambua wajibu wake na nini kinahitajika. Hicho ndio cha msingi.
Malengo yako Lusajo ndani ya kikosi cha Mashujaa Football Club ni yapi?
Kufanya vizuri kikubwa timu kama timu. Sasa hivi sio muda wa kujiangalia mimi binafsi, bali kuhakikisha timu inafanya vizuri. Na mimi timu ikifanya vizuri pia itatoa nafasi kwa sisi wengine kuonekana. Ndio.
Wana Mashujaa watarajie nini kutoka kwako sasa?
Tuombee tu Mungu tufanye vizuri, tuwe wazima wa afya. Naamini kila kitu kitaenda sawa.
Inazungumzia kwako wewe kwa sababu hawajakuona ukiwa na uzi wa Mashujaa ukicheza ligi pale, watarajie nini kutoka kwako? Kwa sababu usajili ndio huo waliimba wanataka yaje majembe na kweli umetua pale.
Mimi nadhani hamna kipya. Kikubwa zaidi tu ni kuombea na dua tufanye vizuri. Nadhani yote yataenda vizuri. Ni hayo.
Nikutakia kila la heri. Lusajo, mshambuliaji wa Mashujaa Football Club, ukiwa ni usajili mpya kwenye dirisha dogo ambalo limefungwa hivi karibuni akitokea kule kwa wauaji wa Kusini Namungo Football Club. Tumezungumza naye hapa matarajio yake, lakini mengi ambayo anahakikisha anakwenda kuyafanya ndani ya Mashujaa Football Club kuhakikisha timu inakwenda kufanya vizuri, lakini pia ameweza kuwataja hapo baadhi ya washambuliaji ambao yeye kiupande wake wanamvutia sana na anaendelea kuweza kujipanga ili aweze kufika pale ambapo wao walipo ama aweze hata kuvuka hapo. Jina langu ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Justin Kasimba, na hii ni Mpenja TV. Sisi tunazungumza michezo, tunadhaminiwa na KF Security. Hawa ni mabingwa ulinzi bora na yenye uhakika zaidi. Mpenja Barber Shop, saluni bora kukupa muonekano bomba na wa kipekee zaidi. New Tech Furnitures, wauzaji wa furniture za majumbani na maofisini kutoka Uturuki kuja hapa nchini Tanzania, na wanapatikana Mbezi Beach mkabala na hospitali ya Masana.